Lingine. Sasa mbunge, kwa maelezo yako mimi nakupa big up. Ukweli ni kwamba sisi tungelikuwa wenye maamuzi ya kukutoa madarakani kwa ajili ya kuzuia makusanyo yetu, tutatakiwa kukutoa siku ile. Kumbe maskini wa Mungu tunakuonea. Wao wenyewe wameshindwa kutanabaisha. Wangelitanabaisha yale maelezo ya kamati ya fedha kwamba aliyezuia mbunge kwa sababu ya 1 2 3, na wa kamati ya fedha wakaja kutueleza sisi. Leo wamekwepa. Muhasibu hajui, mkusanyaji hajui. Mwenyekiti, unatarajia hii halmashauri itaenda?
Barua haijaandikwa.
Na barua haijaandikwa, lakini bado tumepeleka tume ikabaini mapungufu ya milioni 4.
Zilikuwa zaidi.
Sasa mwenyekiti,
Mimi nawakumbusha hiyo.
hicho tulichokifanya kwa maana ya baraza la Mbogwe, hivi tunajielewa? Lakini kama kamati tunayoiamini Finance Committee inayosimamia fedha, inayosimamia nidhamu ya watumishi, majibu hapa yamekuja mawili. Majibu ya mwanzo waliambiwa kamati ya fedha, wakaambiwa changamoto ya kuto kuingia hizi hela ni mbunge. Na juzi kwenye party caucus mlituambia mbunge ndo amesababisha haya. Tukamwakia mimi huko kwenye kikao. Hapa kukalika mheshimiwa mwenyekiti na katibu wa CCM alikuwemo. Lakini wamekuja hapa, wewe mwenyekiti unajua kitu kingine na wao wanajua majuzi ndo wamekosa kutoingiza hela. Sababu ni nini? Wameeleza nyingine tofauti na kamati ya fedha. Sasa mwenyekiti, huyu halmashauri tunayemsimamia na wao wanayemtendea kazi, ni nani anayefanya sahihi kuliko mwingine? Alafu mbaya zaidi, mbunge anatuambia, maua yako mbunge, kwamba kuna mwingine halipi kabisa hata kile kidogo, mmoja wa wale wachimbaji wa pale. Mheshimiwa mwenyekiti, zenyewe zinaenda wapi? Mheshimiwa mwenyekiti, nyumba hii hii mwingine anachukua vitu anapeleka pengine. Itakamilika hii nyumba?
Tumeletewa lalamishi ya kwamba mbunge ndio ameenda kuzuia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiuhalisia kabisa hawa wataalamu wametusoma na ndio maana wanatugeuza kila kama chapati. Wanatugeuza hivi, wanatupeleka hivi. Wanatuambia kwamba Mheshimiwa mbunge alienda akakataa pale. Na mpaka wengine Mheshimiwa mbunge tulimwakia misi mpaka tukalia, tukamlilia. Kana kwamba yeye anakwamisha mapato ya halmashauri hii ya Mbogwe. Kumbe wataalamu wenyewe ndio wanaotugeuza kama chapati. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikuombe, naomba tupate majibu kamili kwamba hapo Isanjabadugu kuna nini, na kama wanafanya budget kweli wanakusanya hiki, wanafanya mgao huko huko, wanaingiza kichache. Naomba tupate majibu. Lakini mimi sikinzani na mjumbe aliyokaa.
Majibu utayapataje? Majibu ndio hayo, toa maoni.
Ni kwamba mwenye nyumba ndio anachangia haya yote. Hamna, haeleweki na yeye, na ndio maana tunapewa majibu kama haya. Majibu yenyewe wanasimama huku wanatazamana, ina maana hawaaminiki wala hawaeleweki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tupate majibu.
Pata takwimu wakati mwingine mimi huwa nazichukua madini. Kwa mfano sasa hivi hii hoja mwanasheria pamoja na afisa mapato wamechengana, lakini ukitaka kujua ukweli hapa tuna RMO. Unaweza ukaangalia migao iliyofanywa kuanzia tarehe 15 toka nitoke mimi kule, ukalinganisha na wanachokisema hapa kwamba kuna milioni 10, mwingine amesema na 600,000, mwingine anasema kuna milioni 13. Unaweza ukajua hawa jamaa sio watu wazuri, hawatutakii mema kabisa Mbogwe. Mimi ni waombe waheshimiwa madiwani pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo hapa. Hakuna biashara ambayo inafanyika kwa kificho kwenye biashara za madini. Ukitaka kupata takwimu hata sasa hivi ya RMO unaweza ukachukua ni mifuko mingapi ambayo imegawiwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa ngapi? Wa 8. Ndio unaweza ukajua kwamba mchawi wetu ni nani. Hilo nimeona mwenyekiti niliweke hilo, lakini ile alilosema afisa mapato kwa kweli na mimi nasikitika kusema hayo maneno kwamba mimi sijui nilienda kuzuia. Mimi nilichokisema pale kwamba mimi nasimamia sheria za nchi hii. Hairuhusiwi kabisa sheria mtu kumpa pesa pasipo kupewa nini? Risiti. Pale kulikuwa na watu mpaka kesho. Tena na kesho nimepata hayo malalamiko. Watu wanatoa hela ya ushuru hawapewi nini? Risiti. Unaweza ukamtafuta mtu kumpaka ubaya, lakini Mungu naye hapendi. Hivi mimi nikazuie, faida yake ni nini? Mimi ni mbunge, nalipwa na serikali. Kwa hiyo pale mimi ombi langu mwenyekiti, pale tuma timu. Tume timu ikafanya uchunguzi, kwa sababu takwimu zote zipo na pesa zilizopotea nyuma zipo, japokuwa mlituma mwanzoni mkaleta shoti ya milioni 4 sijui 900,000, ni uongo, kwa sababu takwimu zipo wapi? Madini.
Mkitumia utaratibu kama mliotumia mwanzo, bahati nzuri na wewe mbunge kwa Kwa muda huu upo. Wa kwanza atakuwa mbunge, wa pili atakuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, wengine naombeni mnichagulie wawili tu.
Mheshimiwa Ngusa.
Mheshimiwa Ngusa wa nne. Basi tumemaliza. Mbunge wa kwanza, mwenyekiti wa kamati wa pili, Mheshimiwa Ngusa wa tatu, Mheshimiwa Anje wa nne.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni kata moja, wachague mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti. Sio kwamba twende kata moja.
Hiyo hoja ya msingi. Hiyo ni hoja ya msingi.
Yankando.
Basi sawa. Watu wanne. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Mkurugenzi, usipofanya haya tutarudi kwako.
Nane sikukuu.
Ni tarehe 8 sikukuu.
8 8.
Ah, kweli 8 8. Hapana. Hata pale Sanja Wadugu hawatakuwepo. Kwa hiyo tarehe 10. Lakini mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa kamati, chukueni data kabla ya. Basi itakuwa ni tarehe 9. Niombe nani? Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, ningeomba taarifa hizo ushirikiane na kamati yako mzipate mapema ili mnapokwenda tarehe 9 mnakwenda kujiridhisha tu, sio tena kuomba taarifa. Mkurugenzi, fuatilia hili taarifa, weka ushirikiano, waandikie barua nzuri, waende madini na wapewe. Tumesema muda gani sasa? Taarifa ya muda gani? Huko tulishatoka bwana.
Piga mwaka mzima. Piga mwaka mzima mzee.
Tulikuwa na hoja ya muda huu. Mimi nafikiri wachukue taarifa ya miezi miwili tu. Kule nyuma tulitengeneza timu na timu ile tuliiamini kama tulivyoenda kuitengeneza leo. Ninapata shaka kama timu tuliyokuwa tumeiteua, waheshimiwa madiwani wakaenda, taarifa ikaletwa, ikasomwa mbele ya baraza, tukatoa maazimio, halafu leo tunaunda timu nyingine na yenyewe itaenda, halafu tusiiamini. Nini maana yake? Baraza hili kwa vile limeamua, mimi niomba angalau tuchukue taarifa ya miezi mingapi? Nyinyi kazi tuliowapa ni taarifa ya miezi mitatu. Mkiona rahisi zaidi kwenu, tuleteni ya mwaka.
Sawa.
Kadiri mtakavyoiona urahisi wenu, hatuwafungi. Mkiona rahisi zaidi, tuleteni ya miaka mitatu.